Huyu Kasongo akuwe one term.
Hiyo ni ndoto ya mchana, haiwezekani.
William Ruto, jana umetuma vibaraka yako akina Faruk na hii kijana ya Kikuyu anasemekana ni bibi ya Ruto.
Ala.
Wachana na Kimani Ichung'wa ni muka wa Ruto. Ĩ niĩ ndĩ mũka wa Ruto.
Guy, anyway.
Si mnamjua?
Saa ingine naitwa bibi ya Ruto na mimi umeona ni mwanaume.
Kila mtu na demu wake, kila mtu na demu wake.
Lakini naambia munitukane, muniite nini ama nini.
That my good friend Honorable Ichung'wah must tell us whether he is also of the LGBTQ community because of his preoccupation with Uhuru Muigai Kenyatta. That guy is a man, bwana.
Baya, baya, semeni baya. Semeni dynasty baya.
Tunauliza rais ambaye amestaafu hawe na heshima na Wakenya.
Ah, msituletee ujinga hapa.
Wewe Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, retire bwana. Hii kiti ilienda. Hii haiko, si yako.
Asara tawale, tawala.
Saa hiyo kiti iko na mtu mwingine, wenda. Hauko.
Na handũ ha gũka tũgerie tũkiuge nĩ tũgĩthondeke thĩna ũyũ rĩ, nĩgetha ũguo ũroiga ũrenda gũteithia ũkĩmateithie na njĩra ya ma rĩ.
Ndio unajifanya sasa wewe umekuwa mwerevu sana, umekuwa mjuaji.
Ũrahenio ũguo nĩguo ya mũjumbe nĩ egũkĩheo mirioni yake arĩrĩaga o mwaka nĩguo.
Wewe ndio wa kuelekeza vijana, kuchochea vijana.
Ngagĩkũria atĩrĩrĩ,
Mkiona Uhuru jinsi amenyamaza, kwani hajui?
Kama huko Western wanasema riswa, hebu semeni riswa.
Fukuza mapepo Kipchoge, fukuza mapepo.
Na shetani ako kati ya ile kurupu mliona kubwa wamekusanyika pale Nairobi.
Nilikuwa naona hata mwingine ule former akitulecture jana, mtu aliharibu nchi.
Hey, jameni.
Lakini leo nimemwambia ile gym kwa sababu ile alipora nchi mpaka hata yeye mwenyewe amekuwa tofauti kidogo.
Wewe umetuma hao vijana kwenda kutukana kiongozi wetu, rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tunataka kukuambia Ruto, wewe kama ni mwanaume, hapana tuma vibaraka kutukana Uhuru Kenyatta, tukana yeye wewe mwenyewe kama wewe ni mwanaume.
Mimi niko tayari kupigana watu kama hao, ndio kazi yangu. Mimi niko tayari.
Na wanajua ile vitu walifanyia nchi wakiwa na Uhuru Kenyatta. So watu watulize boli, mwacha kupigia ule mtu kelele, hajasema kitu.
And you know there are people who hold positions to this day, elected, who don't have degrees.
Mumaisikia mahali nilisema nilienda shule? Hiyo sio kazi yangu, mimi ni mtu ya mawaya. Mumaisikia ati mimi niko kamati fulani? Mumaisikia ati mimi naongea huko bunge? Lakini kuna waya ingine mimi naunganishanga hapa.
Wakati nilikuwa Minister for Education, mimi kazi sio shida kwangu, na kwanza kazi ikitajwa mimi nachangamka sana. Mkitupea hiyo kazi, mtaona vile nchi itaenda.
Msicheze na moto. Si mumecheza na moto na mumeumia.
Wewe umekuwa rais, wewe kuwa muungwana. Tulikuunga mkono wakati ulikuwa rais wetu.
Unaweza ona simba amenyeshewa ukadhani ni paka. Hakuna paka hapa. Hakuna. Onge. Onge paka ka one simbni. Wanang'oa.
Aliongea tu Uganda kidogo.
You people, you earn more money. I tax you more. So because I tax you more, I get more money.
Sisi pia tunasema shetani afanye namna gani?
Kasongo ashindwe asishindwe?
Si namna hiyo?
You cannot be serious.
Mwaremo gũikarania na Gachagua na ndarĩ mĩigua.
You cannot be serious. There's no way you can say that you are serious, that you are a judge, you are what? I may not be so clever, but certainly I can see that you are not serious. What are you looking for?
Mimi ndio Sifuna.
Sifuna na nguvu.
So I'm sorry if I have interfered with sub judice. I may be arrested.
Lakini kitu kikubwa sana.
Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. So naenda polepole kidogo.
Kiti cha katibu mkuu wa chama lazima kiheshimiwe.
Sisi ndio tulianza hii kitu.
Lakini kuna zingine, Mheshimiwa Rais, wanasema Waswahili, mwiba wa kujidunga hauambii pole. Kazi yako ni ngumu sana.
Ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM. What? Unajua tukiitisha hiyo mkutano tunaweza kufanyia discipline sisi ambao tulianza chama.
Hiyo vita nimeona inakuja ni kali sana, Your Excellency, wacha tukwepe. Unajua ukiona mawimbi imetanda isikunyeshee, unaingia kwa nyumba haraka.
Junet amesema yake, hata mimi nina yangu.
Sasa nyinyi mnaniambia Ruto must go. Mimi nimesikia hiyo mara nyingi.
Ruto must go.
Kulikuwa na Moi must go, kulikuwa na mwingine must go, kulikuwa na mwingine must go. Hii must go ni wimbo tu ya kawaida, there is no problem.
Kuna watu kwa serikali yako kazi yao ni kushika handball kila siku.
Unajua Mheshimiwa Rais, kwa siasa kuna thermometers ya kupima naye joto. Thermometer ya Kenyan politics vile unajua ni baba. Yeye ndio anaweka chini, yeye ndio anaweka juu.
Yeye ndo anapima temperature ya siasa ya Kenya.
And I agree with Junet.
Mimi nilikuwepo pale tukiandikisha mkataba na chama cha UDA.
Lakini nani alisema kuna watu wamechaguliwa wawe wanakaa tu nje ya serikali all the time? Kuna mtu alisema kuna watu wamepangiwa kukaa nje ya serikali miaka yote?
Ulikuwa unasema Mheshimiwa Rais kwamba tuheshimu sheria ikiwemo sheria ya vyama. Mimi nataka kukuomba kwa sababu tumeambiwa ati siku hizi treasury inalala sindo. Sijui chairman ya budget ako hapa ni mtu ya ODM.
Tuko na chairman ya budget kwa bunge anaitwa Sam Atandi. Tuko na Mbadi kwa treasury.
Mheshimiwa Junet, wakati unaangalia hiyo mabudget, tafadhali wekea wanachama wa ODM pesa yao.
Saa hii mimi ndio kama leader ya bunge ndio naangalia hawa vile wanafanya kazi, vile wamegawa mali na rasilimali ya Kenya. Zamani nilikuwa naona tu kwa view sasa. Na mimi jambo la ya maana sana najivunia katika bunge kama minority leader, one of my biggest achievement was to impeach your deputy.
And I agree with Junet.
Huyo mtu alikuwa mtu hatari katika nchi yetu. Sasa hii mimi nikiona yeye analia kwa TV, mimi nafurahi sana. Naweka chai kwa kikombe nasema waendelea kulia.
We must get rid of the past formulas that skews development to one part and against other parts.
Sasa hii wana chairman ya health committee ana report kwangu Dr. Nyikal, nauliza yeye panga weka hospitali huko namna hii namna hii. Na mtu yoyote atakuwa na tabia kama ya Rigathi Gachagua, impeachment inakuja. Uwe minister, uwe deputy ingine, uwe sijui nani, wembe ni ule ule tu.
So twendeni mosmos.
Sasa kama hii drama yote tumeona Nakuru, ati watoto wanakatazwa kufanya mchezo, sijui wanapigwa tear gas, sijui wanafukuzwa.
Let us not mix politics with our youth. Tuache watoto wasome.
Hiyo ni mwiba wa kujidunga, Mheshimiwa Rais.
Ukiwa ukitaka siasa, fanya na adults, usiende kwa watoto. Chanzi sana. Pumbavu sana.
Wale ambao wanahusika na kufanya kazi yako ikuwe ngumu, read them the riot act, kwa sababu tunajua kazi yako ni ngumu zaidi, wasifanye ikuwe ngumu zaidi.
This is the first time I'm meeting this man Ruto after the election.
Tuambiane ukweli.
I would like you, Mr. President, go and call Butere girls and their principal to State House, have tea with them. Tell them thank you, and then visit their school, harmonize relationship with the school kids. Otherwise, watoto wadogo saa hizi wanakuchukia because of the mistake that was done by your juniors. Correct them. May I take this opportunity to go and sit down to thank Baba. If you did not do what you did, this country would have burned. But we don't want to burn this country, Mr. President. I want you to go and tame Farouk and group. Waambie wakae chini. Because this country is bigger than them. You are my president. Then I'll come and have tea with you. Thank you very much.
Sasa hii Garissa tunataka kwenda. Duale analia.
Awache hiyo matusi.
Wewe bwana Duale, pana tisha Riggy G asikuje Garissa. Si uliza Susan Kihika na bwana yake walikuwa wanasema Riggy G asikuje Nakuru. Uliza Kimani Ichung'wah, si alikuwa anasema Riggy G akifika Kikuyu bado tahiri.
Hiyo madharau kusema ati William Ruto amelala hapa Mandera amekutana na Al-Shabaab. Hiyo madharau si kwa William Ruto.
Wewe concentrate na mambo ya SHA na ile pesa umeiba ya wagonjwa. Wacha kutisha Riggy G. Kama Kasongo hawezi tisha mimi, wewe unanitisha ukiwa nani?
Kiburi mingi, ati wanatisha watu, wanatishia mpaka ati wanatisha rais. Hawanea huruma hawa watu.
Tena hii Kasongo ni muoga. Wewe Kasongo unakojoa ni baluni na Riggy G akifika.
Hiyo madharau si kwa William Ruto.
Si wewe utafute video uone vile nilisomea Kasongo pale Ol Kalou kama amekaa hapo. Alidu. Alidu.
Hapa ndio tutaona kama wewe wafugaji watakusikiza.
Sasa wewe ujitayarishe, William Ruto anaenda nyumbani next year, wewe urudi ukachunge gamia.
From Mandera tunakwambia Kenya iko na makabila 40 na.
Wewe unatutukana sisi, uliletea William Ruto kula 7,000 peke yake.
Kuanzia Marsabit, Isiolo, Garissa, Wajir, sisi ni wafuasi wa William Ruto.
William Ruto one term.
Hawa watu wapimwe akili.
Umetudanganya na Biblia.
Huyo mtu ni mgonjwa, anahitaji kutibiwa. So hawa watu tutasaidia, hawa wengine tutawapeleka hospitali.
Siwezi ingia helicopter mimi. Mimi naenda chini kama nyoka.
Hawa ni watu ya kuongoza hata ng'ombe kweli?
Tunasema shetani.